Sasa tuangalie function nyingine inaitwa weekday function. Sasa weekday function ni function ya namna gani? Hii weekday function ni function ambayo itakuwezesha wewe kujua siku ya ngapi katika juma. Mfano tunasema katika juma tuna siku 7. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba siku ya leo uiangalie kwamba kwenye mfumo wako ni siku gani. Kwa hiyo utachukua unapaswa kwamba utaweka tarehe ambayo tarehe kama unaona nimeweka hapa inaonyesha siku, tarehe, mwezi na mwaka. Sasa ili ufahamu kwamba hii tarehe ni siku ya ngapi ya juma, unachopaswa kufanya utaandika hiyo formula ya nini? Ya weekday function. Kwa mfano tuangalie syntax yake. Sasa syntax yake ya weekday function ni kwamba utaandika weekday kama unavyoona hapa weekday. Baada ya hapo sasa anasema serial number. Serial number maana yake utakamata ile seli yako ambayo unataka ujue kama hiyo ni siku gani. Sawa? Utaweka koma, baada ya hapo utaweka return type. Sasa mara nyingi hapo kwenye return type sio lazima, maana yake unaweza ukaweka ukapiga enter, ukipiga enter yake itakuonyesha 6. Ukipiga 6 maana yake kwamba hii ni siku ya 6. Sasa tuone Ijumaa, je, ni siku ya 6? Tulisema kwenye Excel yenyewe na siku ya kwanza ni Jumamosi. Kama siku ya kwanza ni Jumamosi, maana yake Ijumaa siku ya kwanza ni Jumapili. Ina maana kama Jumapili ni siku ya kwanza, ukienda Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa utajua sasa ni siku ya ngapi? Ya 6. Kwa hiyo ukija ukivuta ukaenda mpaka mwisho hapa, utatambua kwamba hii ni nini? Utatambua kama kila siku moja ni siku gani. Kwa mfano Jumamosi hapa ukiangalia Jumamosi ni siku ya 7 imeleta. Jumapili siku ya kwanza, Jumatatu siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na kuendelea. Nadhani hiyo ndio jinsi function inavyofanya kazi. Kwa hiyo utaangalia katika matumizi yako, je, utaona hiyo function itakusaidia mahali gani? Asante kwa kunisikiliza. Endelea kutufuatilia na masomo mengine.